Hello my people, thank you and welcome to my YouTube channel. Thank you so much for your support. So far so good. Appreciate all of you. Okay, let's get into our today's video ambayo ni juu ya hawa wapenzi wawili, the one and only Dem wa Facebook na OGA OBINNA. Guys, hao watu saa hii since wa announce wako pamoja. Wanaturania streets like yani watu ni kama wamechizi. Wako all over. Wako TikTok, wako IG, wako Facebook, alafu Facebook kuna waka moto. Facebook inawaka moto. Sijui ni kina nani watapoesha. Sasa kama hii ni kionjo na ile wakati wataiset sasa ikuwe reality, ikuje waanze kuipractice. So jana Dem wa Facebook ameenda pale kwa Facebook page yake, na venye alienda akaposti akasema, yaani Facebook inangoja upone heartbreak, alafu inakuletea memories from one year ago. Alafu akacheka sana. So mtu wa kwanza mwenye tuliona alienda pale kucomment, guess who? Guess who went there and comment? First Dem wa Facebook hapo chini kwa comment section akasema Facebook ishawahi kupea memories hutaki kukumbuka. Then watu hapo chini wakaanza kucomment, wakacomment, wakacomment. Mwingine akasema Google Photos unisinya sana, sina amani. Hey. Mwingine akaambia Dem wa Facebook hapo, one, this is for sure, hamkuachana na Obi ama hamjawahi date, and if that's the case then trust me, haungewahi kuwa na any of his memories. Juu amepost, unaona hii picha nimewaekea tu hapa hivyo, hiyo post iko hivyo venye nimewaekea hapo. Mwingine akamwambia wow, OBINNA is your type, don't forsake him, alikutoa mbali. Wow. Eti kumbe haikuwa comedy, ilikuwa real thing. So many things happen behind the curtains. I thought he was just your mentor. Mnaona? Mapenzi imeanza kurudi. Yaani hao watu watanukisha streets sasa. Katatamba my dears. Naye hii udaku tutakunywa. Hii itatusindikishia 20, hii 2025 ikiisha sasa. At least wacha itusukume sukume mpaka 2026 hapo mid. Ndio iishe. Ati dada mlifanya na meza dawa za pressure juu yenu, mkirudiana napona. Hey, people are so happy, yani kuwaona tu pamoja. Alafu sasa after there, after Dem wa Facebook alikuwa hapo chini, guess who commented next? OGA OBINNA the top. So OGA OBINNA akakuja hapo akasema, na memory yenyewe ikiulizwa inasema aje? Hey, wacha watu washambulie. Alafu I like the way people are, yani wanacheka tu, they are very happy. I like their comments, they are very positive, and that's what we have been praying for. So we should be happy. So vile OGA OBINNA alisema hivyo, wacha watu wafurike hapo kwa comment section ni sasa kumquotia hiyo comment. Eti ile heartbreak ulipea nchi mzima bado hatujaheal. Wachana na mambo wewe. You can't know what we felt. Anyway, Mungu yupo. Itakuwa tu sawa siku moja. Mwingine akasema nice picture. Another person said, nakwambia Facebook, TikTok na IG yote ilikuwa tu ni nyinyi. I really used many bundles, ningekuwa na Range Rover. But nilikuwa nakazana ili ni wa watch, but unfortunately things went tearing. Iliniuma, sijawahi heal up to now. Na venye mlikuwa mnanipunguzia stress. By the way, walikuwa vibe. Na imagine saa hii venye wanaanza show venye kutashika. But we thank God for you. You showed baby the way. Hata mimi ninangoja kusikia memory yenyewe vile inasema. Alafu sitasoma zote, napitia pitia juu pia ili capture my attention.
Haya, mtu mwingine. So, sasa chenye na respect hapa sana ni venye pia Munez anakuanga more supportive. Mnaona Munez hajai kuwa kwa hizi drama za kina nani Pamela na Omosh. Mnaona yeye alikaa kwa kutulia hata kama amekuja kupatikana eti nini nini story zake na Pamela, but hiyo ni normal. At least yeye hakupatikana kwa fitina. Unajua fitina ndio mbaya kwa hizi vitu zote. Yeye hakupatikana kwa fitina. Yeye alilinda laini yake na akasonga na maisha yake. So Munez, kudos. Mungu abariki kazi ya mikono yako. So tunaona pia yeye amekuja hapa mbio. Amekuja mbio kucomment. Eti binadamu binadamu wabaya, lakini Yesu ni nani? Unasikia hiyo comment ya Munez? Meaning this Munez pia yeye ananga chuki na ama wivu na Dem wa Facebook. Wewe umesikia venye amesema? Lakini Yesu ni nani? Imagine hata anatambua Yesu kwa hizi vitu zote. Anatamka Yesu. So huyu ni mtu mzuri. Aya, mwingine akacomment hapo chini kwa Munez. Munez, wewe nilikupenda sana sababu unapenda baby tu, uko na heshima. Unasikia? Ako na heshima kusema kweli. Hata hii comment tu ya Munez, it speaks it all. Inaji-explain tu yenyewe venye iko hivi. Nilikuwa nasema saa zingine you can know intention ya mtu tu akiandika comment. Only comment, comment can explain everything. Ukiangalia hii comment ya Munez, it's very genuine, straight to the point, na ni mtu haonyeshi kama ako na roho mbaya. But kuna mtu mwingine ataandika comment useme huyu naye wivu, huyu naye ako na zake. Yaani utafeel tu. So Munez ni mpoa sana. Mwingine amesema kazi za wanadamu wenye wivu na chuki bila kufikiria, but we lean on the Lord our help. Mwingine akaambia tu Munez, the protection was top, I miss the compo. You are a good guy and you always work smart. Can talk to Bossy aturudishie baby kwa show. She was our happiness. Of course atarudi, already asharudi. Au hata sijui wanashindia eti akuja, si ashakuja. Mungu mbele siku zote brother. Watu pia wana wish Munez all the best, at least all of that circle, at least Munez ndiye, yani nimeona ni mtu ana reason sana. Ana reason sana kusema tu kweli. Eti ulitunza baby wetu Munez, kudos. Eti siezi mind kufeel venye Pamela alisikia. We, watu wengine tu. Anyway. Eti Munez sweet talk bosi arudishe baby, tumeboeka jamani. Hawa hata hawashikanishi. Imagine baby asharudi. Eh? Anyway, sisi tunashukuru tu, we are happy for them. Hii kuona tu wakipost, at least mtu anakimbia pale ana comment they are very happy together. Tunafurahia hata sisi mafans. We are happy for them. We hope all gonna be fine. Na show itakuwa lit na tutaenjoy fully, yani tutaenjoy even than before. Aya, mwingine anasema yaani the comment section is sweeter than the concern himself. Na nikuulize eti Pamela na huyo mtu wa misuli walifanya nini? Kuna mwingine amesema hii mapenzi yenu ilifanya mambo yafuatayo kwa maisha yangu. Hakuna kufanya kazi nikiwafuatilia daily. Ndoa yangu kuvunjika, mkikosana mi nakasirika daily. Sina amani. Kuniharibia pesa kila time data. Simu kuisha moto, wacha tu ikuishe kabisa. Haki watu. Si watu wengine wanapenda jokes. Eti wewe Obinna, kama ulienda soko na ukachagua ile managu ilipandwa kwa changarawe, kula managu yako. Kama ni kali, kunywa maji mingi. Wacha kukimbilia dodo yenye hujui ilipandwa na mbolea gani. You look smart and beautiful. Watu waache kuongea vibaya. Dem wa Facebook hakupata Obinna akiwa na bibi akafukuzwa juu yake. Isitoshe hawajaoana. Hawajaoana but wako tu sawa. Anyway guys, we are waiting for the show. Wacha tuone kama itaweza kuwa Monday ama ni lini.
But nitawaletea tu udaku nafuatilia, lazima nitawa update mapema, mwende huko mchukue viti mkae vizuri, tusubiri udaku kwa ubora wake. Eti wow, just reunite sis, we love Obi, our shemeji. Ebu kuja huku. Katoto kazuri, these memories are awesome. Yani watu walikuwa wanapenda hawa watu sana sana. Hii ni Facebook, imagine. Sasa ukienda TikTok ndio kumejaa kila kitu. Kama Facebook ina nini na comments ni mingi sana. Ni mingi hata tukianza kuongea hapa haziwezi isha. So mimi nimependezwa na hii love. The love is overwhelming. The love is very genuine. People, watu walipenda OGA OBINNA na walipenda Baby, isipokuwa hapo katikati mess happened, something went wrong, but now kila kitu iko sawa, wako kwa laini vizuri. Na pia mjue vitu zingine zinakuanga tu business strategy ama showbiz, ndio at least watu mind zao zisikuwe stuck mahali pamoja. So I think also you should know that. Yeah, that's the fact. So guys, thank you so much for my new subscribers, appreciate you. For my returning subscribers, thank you so much. Hit that notification bell for more content to come. Thank you so much and bye bye for now. Take care.